Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa kwa Simba la Masimba. Tuko hapa kwa Simba la Masimba. Jamaa design kama anaonekana amekausha kabisa naye kuhusiana na mwanadada Zuchu. Jamaa mpaka leo hii tokea Zuchu alalamike kuwa Diamond Platnumz media yake ya Wasafi Media inamzungumzia vibaya. Diamond Platnumz Juma Lokole anamzungumzia vibaya, lakini Diamond Platnumz hachukui hatua mpaka Zuchu akaandika kuwa ameenda kuishtaki Wasafi Media na nini. Jamaa mpaka leo hii tokea siku hiyo akuongea kitu mpaka leo hii jamaa hajaongea kitu kuhusiana na malalamiko ya Zuchu, kuhusiana na malalamiko ya Zuchu. Yani jamaa yupo kimya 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 zifu kwamba hakijatokea chochote. Na siku ya juzi niliweza kukuletea baada ya Zuchu kuwa ametoa video ya Haujanizidi, aliweza kuposti jamaa kwenye Insta story. Kwa hivyo alisapoti huko, lakini mpaka sasa hivi haipo tena, au sio? Kwa hiyo support yake ilikuwa ni ya masaa 24 tu. Na ambapo pia aliposti ilikuwa ni screenshot Zuchu screenshot ya wimbo huo, video hiyo ya Zuchu Haujanizidi featuring D Voice, alafu akaweka pale linki basi. Kwa hivyo support yake ilikuwa ni ndani ya masaa 24, asivu kwenye Insta story haipo tena kwa sababu aliposti juzi. Unaona bwana. Lakini jamaa hajaongea mpaka leo, hajaongea chochote kuhusiana na malalamiko ya Zuchu. Zaidi ya zile jumbe na comment ambazo anakuwa anawajibu mashabiki ambao wanakuja na kumchana kuwa Zuchu bwana ni msanii wako au demu wako, kuhusiana na kila ambacho alikisema kwa Fantana. Na anakuwa anasisitiza tu kwamba jamani, hayo sio maisha yangu halisi, hayo ni maigizo, hayo sio maisha yangu halisi, hayo ni maigizo. Lakini jamaa mpaka leo hajazungumza kuhusiana na malalamiko exactly ya Zuchu ambao alifanya mpaka Zuchu akastop, akatoka kwenye mitandao, akanifollow watu na nini na vitu kama hivyo, kuwa anabuliwa na Wasafi Media. Jamaa hilo hajalizungumzia kabisa, amenyamaza mpaka leo. Lakini pia mpaka leo bado jamaa hajamfollow back tena, hajamfollow Zuchu, kama ambavyo pia Zuchu pia hajamfollow Diamond Platnumz. So ukipita hapa kwa Diamond Platnumz ukasearch hapa Zuchu, hautamkuta. Unaona bwana, ukisearch hapa Zuchu hautamkuta. Kumbe Diamond Platnumz pia Zari pia hata walipo yamaliza maswala wakasuluhisha wakarudiana na kuanza kulea watoto wao, bado pia hajamfollow. Unaona hapa Zari hayupo hapa. Hebu acha tumuone Tanasha Donna Oketch. Tanasha Donna yeye yupo. Unaona bwana, Tanasha Donna yeye yupo. Tanasha yeye pia yeye Diamond Platnumz kamfollow. Unaona bwana, Tanasha kafoliwa na Diamond Platnumz. Acha nione kwa Tanasha hapa kama kamfollow Diamond. Kamfollow Diamond. Diamond kwa Tanasha yeye hajamfollow Diamond. Yeye alimwanifollow. Lakini Diamond yeye hajataka kumwanifollow Tanasha Donna Oketch kwa sababu alimzalia pacha nini. Ndio hivyo, Zuchu hayupo kwenye akaunti ya Instagram ya kwake Diamond Platnumz, na hii inaonyesha kuwa bado mambo hayajakaa sawa. Tuendelee kusikilizia, nitaendelea kuwapatia update mbalimbali nini ambacho kinaendelea kwa hawa watu na nini ambacho kimejiri kwa hawa watu. Nitakupitisha hapa kwenye comment mbili tatu za watu tuweze kuona wanasema nini baada ya watu kuwa wameposti kuwa Zuchu bado kesi iko mahakamani kwa sababu hajafanya chochote kuonesha kwamba mambo yameshasovika. Huyu akaja akasema, I pray Zuchu doesn't marry this Diamond Platnumz. Anasema she is too good to be with him. Anasema the disrespect is too much. Hao ni mashabiki wanazungumza. Huyu akaja akasema too good. Huyu akaja akasema kwamba anasema and then too good.
Huyu akaja akasema pia kwamba tena haina kufikirika. Anasema Diamond Platnumz hafai kabisa kuwa hata kimapenzi na Diamond, kuwa hata kimapenzi na Zuchu. Anasema Diamond alifaa awe na hawa ambao alikuwa nao before. Yakasema kwamba even Diamond Platnumz sio muoaji. Anasema kwamba huna haja ya kusali sana na kukesha eti Diamond asimuoe Zuchu. Diamond mwenyewe sio muoaji. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba na kwa nini jamani kila mtu anazungumza kuhusiana na mambo binafsi ya Zuchu? Anasema sijawahi kumsikia Zuchu akizungumza kuhusiana na mambo binafsi ya mtu. Kwamba kwa nini watu mnazungumza sana kuhusiana na mambo binafsi ya Zuchu? Wakati Zuchu huyu hapa anasema hajawahi kumsikia akizungumza mambo binafsi ya mtu. Wanasema ukiwa star lazima uzungumziwe. Lakini wewe huwezi kuzungumzia mashabiki zako mmoja mmoja, au sio? Utazungumzia kwa wote, labda mmoja mmoja utakutana naye kwenye mitandao ya kijamii huko. Huyu akaja akasema pia kwamba same here. Anasema kwamba imagine Zuchu anapitia wakati mgumu, wakati huo huo Diamond Platnumz yupo kimya. Huyu akaja akasema na bado mpaka akome. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu doesn't deserve this. Anasema kwamba he will destroy her destiny. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu hafai kuolewa na Diamond Platnumz kwa sababu ataharibu hatima yake. Huyu akasema kwamba hutawahi kuexperience furaha maisha yako yote dada. Anasema watch it. Maana yake huyu hapa amekuja kumwambia nani huyo? Huyu hapa amemjibu huyu aliyesema kwamba na bado mpaka akome, maana yake Zuchu. So huyu hapa akamwambia kwamba hutawahi kuexperience furaha maishani mwako dada, watch it.